Biashara. Wakati wa election ikifika tutaongea.
Na zaidi ya wakazi 200 ambao walioathiriwa na mashambulizi ya wanyamapori katika kaunti ya Tana River wamepokea fidia kutoka kwa idara ya serikali inayohusiana na masuala ya wanyamapori yani KWS. Akizungumza mjini Hola, Daktari John Chumo ambaye ni katibu wa uhifadhi katika idara ya wanyamapori amesema kwamba fidia hiyo ya zaidi ya shilingi milioni 170 imelenga kusaidia familia ambazo zimepoteza wapendwa wao waliojeruhiwa pamoja na wale ambao walioharibiwa mazao na mali kutokana na migogoro kati ya binadamu na wanyamapori. Alielezea kuwa hatua hiyo ni sehemu ya juhudi za kupunguza athari za mashambulizi ya wanyamapori na vilevile kuhakikisha waathiriwa wanapata msaada kwa wakati.
Awadhi Viza Zimbo Awadhi, changamka kidogo tafadhali brother. Pande huo. Hipi kabisa.
We want a digital filing system for claims so that everything is done online and claims are processed very fast. We are happy to hear that they have started pilot on 6 counties. We want this to be rolled out very quickly to Tana River County and the rest of the nation. So we want this to be a general policy, not a political decision. We want it to be a general policy that if a county has a conservancy, a county has a national park, they should be able to get money directly from the money that is being paid for people who come there.
We have compensated 225 people who for the last 10 or even over 10 years, they have been waiting for this. We are saying that we are giving them about 172 million. That means there are people who lost their beloved ones, there are others who lost their crops, there are others who were injured. And that is why we are here today.
Kwingineko, kama njia moja ya kufikia malengo ya serikali ya kupanda miti bilioni 15 ifikapo mwaka